Bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, juzi niliweza kusogeza na story ambayo inahusiana na Harmonize pamoja na Fahyvanny au wengi wakimfahamu kama Fahyma wa Rayvanny, ambaye pia ni mzazi mwenza au this time around wanasema ni co-parents pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny au Fahyma wana mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Jayden ambaye ana umri wa miaka 3 mpaka this time around, na wanashirikiana kumlea japo hawako wote. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea ku happen kati ya mtu mzima Fahyma pamoja na mtu mzima Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Baadaye hivi nitaweza nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen. E bana, taarifa ambazo tuko nazo ni taarifa njema kabisa kutoka kwa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwamba nakusanua na kila kitu, lakini usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini yaliyoandikwa subscribe bado ni mekundu, ujue bado hujajiunga na familia yetu. Sasa utakachotakiwa kukifanya, utabonyeza maandishi hapo chini ambao ni mekundu ya, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari usha subscribe na utakuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock. Alafu ukishabonyeza utaona alama ya kengele inatokea, utaweza kuibonyeza na hiyo ndio itakupa uhakika wa kuwa unapata notification pale ambapo tutakuwa tukipandisha taarifa zetu. E bana, hebu tuanze taratibu, tusiwe na speed, tuanze taratibu kabisa kwa kuweza kubalance story. Tunafahamu siku ya tarehe 15 Julai 2021, mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala alikuwa akifanya birthday, na mtu ambaye aligharamikia birthday hiyo ni mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Na ndo siku ambayo penzi lao Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi limeweza kuwekwa wazi. Baada ya hapo nilikusogeza na story kwamba Kalma Story all the way from Bongo Tanzania, kutoka katika kiwanda cha udaku hapa nchini Tanzania, aliweza kuweka wazi kwamba this time around Konde Boy anatembea na mtu mzima Fahyvanny. As we all know kwamba mtu mzima Harmonize ni moja kati ya vijana wapambanaji kwenye muziki, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani Harmonize ni moja kati ya vijana ambao waliweza kuchukua spirit safi kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu huenda isingekuwa ushindani tusingekuwa tunamuona Diamond Platnumz hapa alipo, huenda isingekuwa ushindani tusingekuwa tunamuona Harmonize this time around. Kile ambacho anakifanya ni vijana ambao wanawiwa kuwa na mafanikio zaidi, yani ni vijana wapambanaji, tunaweza tuka summarize in short. Sasa tumejaribu kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide kuona ni issue gani ambayo ameweza kuiposti kufuatia issue ya mtu mzima Fahyma. Hatujakuta kitu chochote ambacho amekiposti, lakini kuna picha fulani ambayo inamuonyesha Harmonize imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa klabu, yupo anapali na washikaji, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye picha hiyo ni kwamba Harmonize hajaonekana sura yake, lakini anaonekana kichwa na anaonekana msichana ambaye amegeuka kwa kuangalia nyuma. Watu wengi wameweza kupita kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba tayari Harmonize ameshaanza kutoka na Fahyma, na watu wengi wamedai kwamba yule msichana ambaye anaonekana katika picha hiyo ni mtu mzima Fahyma, ilihali hajaonekana sura, lakini watu wengi wameshapigia mstari na kusema kwamba wameonekana siku ya juzi kidimbwi, kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri hivi. Sasa let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone Harmonize ataweza kumweka wazi Fahyma na kama ni kweli waache mapenzi yao ya kujificha ficha, na hii hapa itakuwa ni fundisho pia kwenda kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Kama nilivyokuambia kwamba tuta balance story. As we all remember kwamba Harmonize alikuwa akitoka na Kajala. Harmonize baada ya kuwa anatoka na Kajala, Kajala alishtukia video ambayo ilirekodiwa kwenye gari ya Paula pamoja na Rayvanny, na aliweza kumtupia lawama kubwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye this time around yuko Nigeria kwa ajili ya shughuli zake za kikazi. Baada ya kuwa ametupa vijembe pia Harmonize pia aliweza kutupa vijembe tofauti tofauti kwenda kwa mtu mzima Rayvanny.
Baada ya vijembe hivyo kuwa vimetoka hivyo hivyo, Harmonize aliweza kuonekana kwamba ameonekana akimtaka kimapenzi Paula, na Kajala aliweza kusitisha mapenzi yake pamoja na mtu mzima Harmonize. Baada ya Kajala kuwa amesitisha mapenzi yake kwa Harmonize, Rayvanny alionekana kabisa kuweka wazi penzi la kwake pamoja na Paula, na mpaka this time around hamna siri tena, ni kitu ambacho kiko nje nje, yani hawafichi and all that. Na tayari Kajala ameshatoa baraka zake kwenda kwa mtoto wake pamoja na mkwe wake, na si mwingine ni mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi, wengi wakipenda kumuita majina kibao ikiwemo Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi wanamfahamu kama Toy la Kichina all the way from WCB Wasafi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo anazidi kuhit na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sandakalawe. Sandakalawe imemaliza wiki mbili kwenye mtandao wa YouTube ikiwa imetazamwa na watazamaji milioni 6,100,000, lakini imepata likes 44,000 na dislike 4,200. Lakini ngoma ya msanii wake kutokea Konde Music Worldwide na si mwingine ni mtu mzima Anjella, ambayo inafahamika kama Sina Bahati, imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, imepata watazamaji milioni 1, imepata likes 20,000 na dislike na 759. Lakini mwanadada Hamisa Mobetto pia tunafahamu ni moja kati ya wadada ambao walipata kuongelewa kwenye hii skendo ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini this time around ameamua kumove on na maisha yake, ambapo ngoma yake ambayo amemshirikisha mtu mzima Senator Clark, ngoma ambayo inafahamika kama Ex Wangu, imehit viewers milioni 1.6 ikiwa imemaliza wiki moja kwenye mtandao wa YouTube, imepata likes 33,000, dislike 1600, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Hamisa Mobetto ambayo ina zaidi ya subscribers 168,000. Sasa let us wait and see, nitaweza kusogeza na story nzima the way ambavyo kitaweza kuhappen kuhusiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Lakini Watanzania this time around ifike wakati ambao inabidi tuwasupport wasanii wetu wote bila kujalisha kwamba ni timu fulani timu fulani, bila kujalisha kwamba huyu ni wa kike huyu ni wa kiume. Ifike time tuweze kuwasupport wasanii wetu wote, tuweze kuifikisha game la mziki wa Bongo Flava kule ambako linastahili kufika. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Kama nilivyokuambia awali kwamba maoni yako nayategemea sana. Usisahau kutu prove wrong au kutusifia kupitia kwenye comment section. Shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkiandika comment kwenye comment section, tumekuwa tukiona comments zenu. Shout out kwa wanetu kutokea Dodoma, shout out kwa wanetu kutokea Kagera, tumekuwa tukiona comments zenu ambazo mmekuwa mkitudropishia kwenye comment section na zimekuwa zikitujenga day and night. Msisahau kufanya hivyo tena na tena tena na tena, na tunawashukuru sana. Boom shakalaka.